Na mbali na hayo, mamlaka huko Narok imewakamata wanaume wawili walionaswa wakichinja mbwa kuandaa mutura na sambusa. Akisimulia jinsi wawili hao walivyogunduliwa, mkazi mmoja alifichua kuwa walisikitishwa na kilio cha mbwa kadhaa na kuamua kufuata sauti ya mbwa hao, na ndipo walipogundua kuwa mbwa hao walikuwa wanachinjwa ili kuandaa mutura. Mutura ni chakula cha mtaani ambacho Wakenya hufurahia na saladi ya nyanya maarufu kama kachumbari. Tazama.
Haki ni umbwa kabisa mpaka mbavu kweli.
Hapana, sio moja.
Hii ni moja.
Moja.
Walichinjia wapi?
Hapa nyuma. Hapa chini hapa. Hapa.
Ploti gani?
Hapa nyuma hivi.
Inaitwa aje?
Hapa tu hii nyumba hii plot hapa nyuma.
Wewe sikiza wewe sikiza. Jibu swali.
Hawa waliingia na umbwa tukiwaona kabisa.
Wakiwa wawili.
Lakini baba takuwa tu kujua kama ni umbwa. Tuko pale kwa kibanda yangu hapo nje kwa gate. Tumesimama hapo. Kusimama hapo dakika kidogo tu tukiwa tumekaa. Ndio sauti ya umbwa, tukaulizana na umbwa ni nini inapiga nduru. Umbwa yenye ilikuwa imekaa hapo next kwa hiyo show hapo Emaya. Ndio hiyo ndio hii tunasikia sauti. Umbwa naye mpaka inaenda kuchungulia. Umbwa mwenzake ni nini shida hapo? Dakika kidogo, ai mara ya pili tena. Tulikuwa mama wangapi? Watatu. Ai tukasema hii ni serious sasa. Jamaa mwingine anaishi hapa kwa Kahi, tukamtuma tukamwambia Kadie, enda uangalie, enda angalia nini inatendeka wapi hapa hivi. Aidha kama si rapist kwa umbwa, wanaua umbwa. Maneno tukarudi kwa ploti yangu pale. Dakika sasa si ndio sasa sijui sisi na tukamalizana maneno. Nasikia tukamaliza maneno tukarudi kutuma venye nani Kadia alirudi akamwambia none of your business. Sasa none of your business ni hii kazi. Seriously wewe.
Ilikuwa saa ngapi?
Hii kazi.
Mimi story ya mutura saa hii sitaki. Kama ni umbo inachinjwa hivi, mimi sikuli hata sambusa.